Mambo vipi wasomi? Kwa jina naitwa Sango Abdallah Juma na leo nimekuja na stori fupi kuhusu chuo cha utangazaji na uandishi wa habari UBA, yaani Ujiji Broadcasting Academy. Siku ya leo nimepata nafasi ya kutembelea chuo cha UBA. Kiukweli mazingira yake ni mazuri sana na yanavutia mno. Kwanza nilipofika getini nimekutana na mlinzi, amenipokea vizuri, sikutegemea kama atanipokea hivyo. Basi mwenzenu bila kusahau nikamwambia shida yangu, mlinzi akanielekeza mapokezi. Hapakuwa mbali sana na alipokuwa mlinzi, kwa hiyo sikuchukua muda mrefu kufika mapokezi hapo. Basi mwenzenu nikaanza mwendo kuelekea mapokezi. Nilipofika mapokezi nilipokelewa na secretary, ni mkarimu sana jamani. Nikamweleza kuwa nimekuja kuangalia mazingira ya chuo bila hiana. Madam secretary akaniambia usijali, hapa umefika na ndiyo sehemu sahihi. Basi nikaanza kuonesha mazingira ya chuo, yani tukaanza na computer room. Sikutegemea kuikuta vile kompyuta. Computer room ilikuwa na kompyuta nyingi, yani computer room imejitosheleza kuitwa computer room, ina kompyuta nyingi za kutosha kiasi kwamba wanaweza kaingia hata wanafunzi wengi wakatumia kompyuta na kompyuta zingine zikabaki wazi. Baada ya hapo nikaingia library. Jamani, UBA iko moto, imejaa vitabu, nimewakuta warembo wakijisomea wenyewe, mashallah. Bila kusahau nikapelekwa stationery, yani sehemu wanapoprintia mitihani, kazi za wanafunzi. Kwa kweli pako vizuri. Basi madam secretary akanichukua akanipeleka sehemu madarasa yalipo. Jamani, jamani, madarasa ni mazuri, yana madirisha makubwa, kwa maana kwamba yani hewa ni nzuri, yani unapata upepo mwanana kabisa. Pia bila kusahau yani viti ni vya kutosha. Kiufupi madarasa yamejitosheleza kabisa. Basi baada ya kutoka darasa hilo akanipeleka tena darasa lingine, akanionyesha, nikawakuta wanafunzi wengine wako wanajisomea, wengine wako wanaandika kazi. Da, kiukweli UBA ipo vizuri. Basi baada ya kuonyesha madarasa tukarudi ofisini kwa Madam Secretary, tukaongea mawili matatu. Kama mnavyoona jamani, Madam Secretary ni mkarimu sana. Madam, asante sana kwa ukarimu wako. Jamani, jamani, wazazi, walezi, kama una mtoto wako ana ndoto ya kuwa mwandishi wa habari, jamani mlete UBA. Yaani chuo hiki kimejitosheleza kwa kila kitu. Kwa mlete mtoto wako UBA apate elimu iliyo bora na ufanisi ulio sahihi. Tena hapa UBA wanafunzi wanajifunza kwa vitendo. Basi mwenzenu nikaaga pale bila kumsahau mlinzi, nikarudi zangu nyumbani, lakini nilikuwa natamani kuendelea kubaki. Sema ndo hivyo, nikawa sina budi kurudi nyumbani.
Nilivyofika nyumbani sikutaka kupoteza muda, nilichukua simu yangu nikaingia kwenye app ili kujisajili, nikabonyeza www.uba.ac.tz, ikafunguka pale tovuti yao, nikabonyeza endelea, nikatoka hapo nikaenda kwenye desktop, nikabonyeza pale, nikaanza apply now, zikatoka zikaniletea kwamba nijaze taarifa zangu binafsi. Baada hapo nilijaza taarifa zangu zote zilizotakiwa nisijaze pale, nikasubmit okay. Baada ya dakika chache tu nikapata SMS kwenye simu yangu kuwa nimefaulu kujiunga na chuo cha uandishi wa habari, yaani UBA. Nilifurahi sana. Kwanza nilikuwa na wasiwasi kama sitachaguliwa, lakini nimechaguliwa. Kwa nafurahi sana kujiunga na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji UBA.
Bye bye.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.